Kijijini Lulanzi, nyumbani kwa familia Mpogole yenye watoto watano na kati yao watatu ni walemavu wa viungo ambao wameshindwa kwenda shule kutokana na mazingira yasiyo rafiki. Mama wa watoto hao Angelista Kihanga anasema watoto wake Jennifer mwenye miaka 46, Catherine miaka 35 na Elias walizaliwa wazima, lakini waliumwa miguu wakiwa na miaka 7 na kushindwa fedha za kuwatibu.
Mimi kama mnavyoona hawa watoto nilizaa wazima, ikifika kipindi wakaanza kulema, basi nikakaa hivi hivi mpaka mnavyoona na watunza mpaka sasa hivi.
Amina Mollel, mbunge wa viti maalumu kundi la walemavu, anaitembelea familia hiyo kujua kero za watu wenye ulemavu na kuwataka wenye uwezo wa kufanya kazi kuchangamkia fursa ya mikopo kutoka 2% ya mfuko wa walemavu utakaotolewa na halmashauri.
Kwa hawa wengine wajitokeze, waunde vikundi, na katika kuunda vikundi vile halmashauri zitawapa 2% kwa sababu imekuwa ni 4% kwa vijana, 4% kwa wanawake, lakini 2% kwa watu wenye ulemavu. Kwa hiyo ni imani yangu kwamba walemavu tutatumia fursa hii kuhakikisha kwamba na sisi tunajiingiza katika shughuli mbalimbali zikiwepo za uzalishaji mali, ujasiriamali.
Akiwa nyumbani kwa familia Mpogole, mbunge huyo anashuhudia mazingira magumu wanayoishi huku mama ndiye akiwa tegemeo kubwa la kulisha familia.
Na niombe jamii, hasa watu wa Kilolo popote pale walipo, kwanza tuwe na moyo wa kusaidia watu wenye ulemavu. Tuwasaidie kwa kuhakikisha kwamba tunawawezesha wale wenye uwezo wa kwenda shule waende shule, lakini kwa wale ambao kama hawa ambao kwa kweli hata shule inakuwa ni shida, basi tuwasaidie, tuwe na moyo wa upendo.
Pamoja na hali ngumu alionayo, bado moyoni watoto hao wana furaha na matumaini.
Kanisa kanisani ni mnyonge, kwenye pombe ni mzima. Nikisikia tambiko nakisogeza sogeza na mimi. TV mtuletee hata TV.
Amina Mollel aliongozana na viongozi wa chama na serikali wilayani Kilolo, ametoa msaada wa baiskeli na chakula huku akiomba jamii kuwathamini watu wenye ulemavu na kuwawezesha pale inapobidi badala ya kuwanyanyapaa.